Jiamini. Unajua dunia inataka watu wanaojiamini. Dunia haitaki watu waoga, na ndio maana hata ukisikia kila mtu aliyefanikiwa au kila mtu anayetaka kufanikiwa anajifananisha na wanyama wakali. Hakuna mtu anayejifananisha na sungura, anayejifananisha na twiga. Wote wanajifananisha na chui, mtu anajifananisha na simba, wengine wanajifananisha na mbwa mwitu, wengine wanajifananisha na dubu. Ni kwa sababu unataka confidence, unataka wajiamini. Kwa nini usijiamini? Just trust yourself, jiamini. Jiamini kwamba unaweza kufanya chochote kile. Jiamini kwamba unaweza kufika popote pale. Jiamini kwamba sio mtu wa kawaida. Okay, unaweza ukafika popote pale, lakini unatakiwa cha kwanza ujiamini, uamini uwezo wako. Jiamini. Usitake mtu akushushe. Usikubali watu wakuone kama ni mtu wa kawaida. Jaribu kujiweka kwenye level ambayo utaheshimika. Unajua, ukijiamini kila mtu anaweza kukuamini, lakini kama hujiamini mwenyewe hakuna mtu anaweza kukuamini. Kama uniamini, toka nje uangalie. Watu wengi wanaojiamini ndio ambao wamefanikiwa. Watu ambao wanaweza kuongea mbele za watu ndio wanafanikiwa. Watu ambao wanaweza kufanya vitu vyao wenyewe ndio wanafanikiwa, tofauti na waoga. Ukiwa mwoga kufanya chochote, hakuna mtu anaweza kukuamini. Hata wanawake hawapendi wanaume waoga. Kama umemwona mwanamke mzuri unataka kumfuata, usijiulize mara mbili. Just give your confidence. Nenda mfuate, ongea naye, jiamini. Ukijiamini unaweza ukafanya chochote kile. Jiamini. Unajua kila mmoja anahitaji mafanikio, kila mtu anataka kufanikiwa, lakini mafanikio ni nini? Nini siri ya mafanikio? Mafanikio ni hali ya kujua unapokwenda na ukapapata, yaani unatembea kufuata ndoto zako. Yaani ukiwa na ndoto na ukizifuata, no matter what umepata au bado unalifuata, wewe umefanikiwa. Umenielewa? Sio tu kupata mafanikio, kupata hela ama kuwa na vitu unavyovipenda, hamna. Ukiwa tu na goal na ukaishi kuzifuata goal zako hizo, hiyo ni mafanikio. Ni mafanikio, umefanikiwa. Ishi kama wewe unavyotaka, kwa sababu umeshajua wewe ni nani. Ukishajua wewe ni nani, inakupa kujiamini. Cha kwanza, jua wewe ni nani na unataka nini. Ukishajua hivyo vitu viwili vinakufanya ujiamini, kwa sababu dunia yako unaiona wewe mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kuiona dunia yako. You see yourself. Wewe ndio unajua unatakiwa uende wapi. Wewe ndio unajua unatakiwa uwe na nini. Wewe ndio unajua unatakiwa ufanye nini. Hakuna mtu ambaye anaona unachotakiwa kufanya. Just jaribu kujiamini. Alafu usiforce, sio nikwambie kitu. Usitake kila mtu akuamini. Jiamini mwenyewe, kwa sababu kuna mtu ashawahi kusema kwamba wewe sio mhusika mkuu kwenye kila stori ya mtu. Wewe ni mhusika mkuu kwenye stori yako mwenyewe. Unaandika stori ambayo inakuhusu wewe mwenyewe. Just trust yourself, jiamini mwenyewe, kwa sababu hawa wa nje watakuja kujiamini. Umesikia? Hata Yesu alipofufuka, watu wengine, wanafunzi wengine walimwamini, lakini Tomaso aligusa. Watakuja kukuamini baadaye.
Umeelewa? Watakuja kukuamini baadaye, lakini cha kwanza jiamini wewe, kwa sababu wewe ndio unaiona dunia yako. Umeelewa? Jaribu kujiamini. Sasa nataka nikupe vitu vitano ambavyo vinaweza kukufanya wewe uwe mtu wa kujiamini. Yaani vitu ukivifanya unaweza ukairudisha hali ya kujiamini. Sikia, namba 1, hakikisha kila unachokianzisha kinafika mwisho. Usio mtu wa kuishia njiani. Kama umepanga kufanya kitu fulani, hakikisha unafika mwisho. Kuna mtu mmoja 50 Cent alisema we can't live or die try. Yani hakikisha the goal is completed. Complete a goal. Jaribu kufika mwisho wa kila unachokifanya. Jaribu kufika mwisho. Alafu kuna goals ndogo na goals kubwa. Goals ndogo ndio zinafanya ufike kwenye goals kubwa. Jaribu kutarget goals ndogo ndogo. Kila unapofanya goals ndogo ikafika mwisho, inakupa confidence ya kuendelea kufanya goals kubwa. Hivyo ndivyo inavyokujengea uwezo wa kujiamini. Nilikuwa sijiamini mwanzo, nilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi sana, lakini sikujiamini, na nimeona madhara yake, na ndio maana ninapokuambia jiamini, you can do it, you can do it. Unaweza ukafanya chochote kile, jiamini. Cha pili, fanya mazoezi. Mazoezi yanakutengenezea mwili wako unakuwa imara. Mwili unapokuwa imara inakupa confidence. Wengi kama bodybuilders au watu wote ambao wanafanya mazoezi, angalia jinsi mwili yao inavyokuwa mizuri. Yaani ukiwa na mwili mzuri inakupa confidence mwenyewe, hata ukivaa nguo zinakaa, yaani kila unachokifanya kwa sababu uko physical fit inakufanya hujiamini, na hata mental nao inakuwa fit. Jaribu kufanya mazoezi, fanya sana mazoezi ili afya ya mwili wako iwe nzuri. Afya ya mwili wako ikiwa nzuri, hata afya ya akili nayo inakuwa nzuri. Niamini, watoto wanaofanya mazoezi wanajiamini, wana confidence kwa sababu ya mwili yao ilivyo. Kwa hiyo fanya mazoezi sana. Kingine, sio muoga. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Unajua imani inaweza ikahamisha milima. Biblia imetuambia hivyo. Yaani ukijiamini, imani ndogo mapunje ya haradali inaweza ikahamisha mlima. Unajua haradali just a little thing, kitu kidogo, lakini kwa sababu una faith ndani inaweza ikafanya kitu kikubwa sana. Just trust yourself, jiamini. Usio mwoga. Unaogopa nini? Just do it. If you want do it, do it. Fanya kama unataka kufanya, we fanya. Usiogope sasa kujaji. Wanakujaji vipi? Sasa nikwambie kitu kimoja. Nishawahi kumsikia mtu mmoja anasema hii dunia kila mtu anafeli, kila mtu unasema anafika anagonga, unagonga mwamba, lakini watu wengi huwa wana mchezo wa kuficha pale wanapogonga. Yaani akiwa anafanya kitu akastuck, huwa wanaficha. Umeelewa? Sasa kila mtu anagonga, lakini watu ambao wanaenda direct hawana, kama hawajagonga, sio kama hawajagonga, wamefika sehemu wamestuck, ila wanaficha, ni wazuri wa kuficha, na ndio maana wanaonekana kama wanatembea straight. But this world is not a straight line, man. Hii dunia haijanyooka, kuna ups and down nyingi sana. Kuna sehemu unafika unakutana na ukuta, hakuna sehemu ya kwenda. So usiogope, if you want to do it, just do it. This is for your life, this is for you. Wewe ndo mhusika mkuu. Kile unachokifanya fanya kwa ajili yako, usiogope. Toa uoga ndani wako. Kama unafanya, just do it, fanya. Usisikilize watu wasemaje.
Usisikilize sana kujaji, kila mtu anaishi kama anavyotaka. Cha muhimu ni kumtegemea Mungu. Everything you do, put God first, mweke Mungu kwanza, ndio mbele. Na Biblia imesema wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu, hakusema waoga. Usiwe muoga, usiwe muoga, just be confident, jiamini, jiamini, toa uoga ndani yako, toa uoga uende mbele. The success is always up, mafanikio yapo juu, so we need to climb, lazima upande. Kuna muda unakutana na mlima umesimama mpaka unajiuliza mimi napandaje hapa? Just start, fanya, anza. Ukianza kila kitu kitakuwa. Mwanzoni unasema mwanzo ni mgumu, we all know it, lakini kwanza ni kupiga hatua ya kwanza, hivi utakuwa umeanza. Usiwe mwoga, piga hatua, go, go for it. You see the world, dunia ni ya kwako, unaiona wewe, just go. Usiwe mwoga, usiogope, just go. Kingine, we all need happy, tunahitaji furaha. Fanya vitu ambavyo vinakupa furaha. Mi napenda movie, napenda sana movie, I like it. Napenda sana movie, naweza nikakaa ndani nikawa naangalia movie kuanzia asubuhi mpaka jioni. That's something that I love. Naelewa, napenda kuangalia, lakini katika kuangalia najifunza, kwa sababu na dream ya kuja kuwa story writer au producer miaka ya mbeleni. So I love watching movie, napenda kuangalia movie. Movie inanifanya, inaniinspire, najiuliza hawa wamefanyaje? I know wewe unavyo vitu ambavyo unavyopenda. Najua hakuna mtu ambaye anaishi hana kitu ambavyo anavipenda. Najua unacho kitu ambacho unakipenda. Hakikisha umejiunganisha nacho. Hakikisha umejiunganisha nacho. Hicho kiwe ndo chanzo cha furaha. Goals yako iwe mbele, lakini lazima uwe na support backup. Support backup ni vile vitu ambavyo vinakupa furaha. Kitu gani ambacho kingefanya hata kama ulikuwa na hasira unajisikia amani? Maybe kucheza mpira, au labda kuimba, au labda kukimbia, labda ni kunyanyua chuma, bodybuilding, au labda chochote kile, chochote ambacho unahisi kitakupa furaha, just do it. Jiungamanishe na vitu ambavyo vinakupa furaha. Achana na watu ambao wanakushusha. Achana na watu ambao wana negative thoughts about you. Achana nao. Kuna story ambayo Mwalimu Nyerere ashawahi kuisema zamani sana. Ile story ya kuna sehemu ulikuwa unapita unasikia kelele hizi, watu wanakupigia kelele kwamba nitakukata na panga, lakini sheria inatakiwa uangalie mbele, usiangalie nyuma. Ukigeuka nyuma unageuka kuwa na nini, kuwa something like a jiwe. I don't know, nimeisahau, lakini ipo kama hivyo, unakuwa kama jiwe. Kuna mtu mmoja alienda ameweka pamba masikioni na akafika mbele mpaka kule mwisho. Sometimes unatakiwa tuwe viziwi. Sio viziwi kwa ubaya, lakini ni viziwi kwa sababu unaishi na watu ambao hawaioni dunia yako, hawakuoni wewe ukifanikiwa, hawakuoni wewe ukienda mbele. Unatakiwa kuwa kiziwi. Don't listen to them. Usiwasikilize. Usiwasikilize. Jaribu kujiungamanisha na watu ambao wanaona dunia yako au wapo kwenye dunia ambayo wewe unataka kuwa. Jitahidi kujiungamanisha na hao watu, lakini sio watu ambao wanakurudisha nyuma. Watu ambao wanakurudisha nyuma watakiwa hiyo vibe, man. Sio na hiyo vibe. Watakurudisha nyuma, watakufanya ujione mdogo, watakufanya usipige hatua kwenda mbele. This life, it need hustle. We need to hustle. We get rich or die trying, no matter what. Tunafika tunapotaka ama tunakufa tukiwa tunaenda kwenye ndoto zetu, lakini Kusimama ni kama mwendesha baskeli, una option mbili. Option mbili ili baskeli iende, unyonge au uache. Ukiacha baskeli itasimama, ikisimama ina maana haiendi, unashuka. Kwa ili maintain baskeli lazima unyonge. Just do it, nyonga, nenda, nenda mbali as far as you can, nenda, tembea, nenda mbele. Kitu kingine cha tano na cha mwisho, hakikisha unafanya mwenyewe, just do you. Namaanisha nini naposema do you? Namaanisha kwamba usijilinganishe na watu. Kila mtu ana siri yake ya kufikia malengo yake. Kila mtu ana mwanzo wake. Unajua tunaishi kwenye dunia sawa, dunia hii moja, tunapumua hewa moja, sometimes we are family, we live together kama familia, tunashare chakula, maji pamoja, lakini we are not the same, hatufanani. Hatufanani kwa sababu kila mtu anachokifikiria kichwani. Sio nikwambie kitu, inaweza kuwa tukawa mapacha, tumefanana kila kitu, lakini hatufanani mawazo. Kila mtu anawaza la kwake, umeelewa? Kila mtu anawaza la kwake. Kwa hiyo just do you, usijilinganishe na watu. Eti usijione kama oh my god, mimi da, yani natamani niwe kama mtu fulani, lakini da, amenizidi, yani da, jamaa na kila kitu, mimi sina hata kitu. No man, no, no, hatuendi hivyo. Just do you man, fanya wewe, just do it. Usijilinganishe na watu ambao wamefanikiwa sana. Tamani kuwa kama wewe, lakini usijilinganishe. Usione kwamba huyu jamaa ana gari, mimi sina. Da, jamani, no. No, maisha yapo hivyo. If you want to do, just do it. Do you. Wewe unaona dunia yako, wewe unaona hapo unataka kwenda. Wale wamefika kule, usitaki kuchimba, kutaka kuishi kama wanavyoishi wao. Hapana. Kila mtu ana siri ya mafanikio yake. Mafanikio ni siri, mafanikio ni siri, mafanikio ni process. Just follow your own process. Tafuta njia yako uende unapotaka. Trust me, utaishi maisha mazuri sana ukiacha kujilinganisha na watu. Utaishi maisha mazuri sana, maisha ambayo hayana stress, ukiishi wewe kama unavyotaka. Nimeshawahi kusema nyuma kwamba ni heri ukaenda kuishi porini na wanyama kuliko kuishi na watu ambao hawazioni ndoto zako, watu ambao wanakurudisha nyuma. Ni heri ndio kuishi na wanyama, kwa sababu wanyama hawajali. Wanyama wanajali wamekula, iko ndio cha muhimu, lakini wewe umekula nini hawajali, hawahangaiki na wewe umevaa vizuri, mara hujavaa, haujala, they don't care kuliko binadamu. So hata kujilinganisha nao, wamekula pizza, wamekula baga, wamekula ugali, hujala. This is your life man, it's your life. Pigana, pigana. Njia ya kujenga confidence ni kama hizo nilizozitaja hapo juu. And nataka nikupe moyo that mafanikio ni siri, mafanikio ni magumu. Wanaosimama mpaka mwisho ndio wanafanikiwa, lakini wanaoshindwa ndio wanafeli, na wanaoshindwa ni wengi sana kuliko wanaofanikiwa, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda kuishi kwenye comfortable, yani kwenye maisha ambayo yapo comfortable, hawataki kukutana na changamoto. Changamoto inaweza kuwa vitu viwili. Ukiingia kwenye changamoto ukitoka umekuwa umepata vitu viwili, aidha umefeli au umefaulu. Ukifeli inakupa experience kwamba okay, nimeingia nikafanya hivi nikafeli kwa sababu ya kitu fulani. Ukifaulu inakupa pia experience kwamba okay, kumbe nikutana na situation kama hii nifanye hivi na hivi, naendelea kufanikiwa. Just do you, do you man.